Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Leo tutajifunza lugha ya Kiarabu kwa kutumia lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Inamaanisha kuwa takuwa tueleza maneno ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Yule ambaye atakuwa lugha ya Kiswahili atakuwa basi watumia lugha ya Kiingereza kuelewa Kiarabu, na yule haelewi lugha ya Kiingereza basi atakuwa atumia lugha ya Kiswahili kuelewa Kiarabu kama kile. Kwa hivyo lakini, ndugu watazamaji ambao mnanisikiliza, don't forget please to subscribe to our channel for more videos inshallah, kwa sababu tutaupload videos mbalimbali. Kwa hivyo tutakuwa tunakufundisha vitu mbalimbali ambavyo huvijui na ambavyo huvifahamu biidhnillahi taala. Bismillah. The basics. The basics. Kiarabu tasema al-asasiyat. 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 Kiswahili utasema misingi. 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 Hello or hi. Utasema Kiarabu marhaban. Marhaban. Kiswahili habari. Good morning. Utasema sabahul khair. Kiswahili asubuhi njema. Good evening. Utasema Kiarabu masaul khair. Kiswahili jioni njema. How are you? Kiarabu utasema kaifa haluk. Kiswahili vipi hali yako. Good night. Kiarabu utasema tawabat lailatuk. Tawabat lailatuk. Kiswahili utasema usiku mwema. Goodbye. Kiarabu utasema ma'as salama. Kwa Kiswahili utasema kwa heri. See you. Utasema Kiarabu araka qariba. Kiswahili utasema nitakuona karibuni. Have a good day. Kiarabu utasema tawaba yaumuk. Tawaba yaumuk. Have a good day utasema tawaba yaumuk. Kiarabu utasema tawaba yaumuk. Kiingereza ni have a good day, ambao ni tawaba yaumuk kwa lugha ya Kiarabu. Kiswahili utasema usiku uwe na usiku mwema. Yes, Kiarabu utasema naam. Kiswahili ndio. No, utasema Kiarabu la. Kiswahili utasema hapana. Utasema I don't know. Utasema kwa Kiarabu la a'rif, la a'rif. Kiswahili utasema sijui. Please, utasema Kiarabu rajaan, rajaan. Kiswahili utasema tafadhali. Sorry, utasema Kiarabu afwan. Kiswahili utasema pole. I'm sorry, utasema Kiarabu ana asifun. Kiswahili utasema pole sana. I don't understand, sema ana la afham. Utasema Kiswahili sijaelewa. Okay, utasema hasanan. Kiswahili utasema sawa. Kwa hivyo mpaka hapo tumekomea darasa yetu ya leo ambayo ni fupi kabisa. Tumekueleza baadhi ya maneno ambao yatakusaidia kufanya ama kuendeleza mambo yako, labda utakuzungumza lugha ya Kiarabu, jifundisha Kiarabu, lakini please usisahau kusubscribe, kulike. Thank you for watching. Masalam.